Kumbe shida ni sisi sasa.
Sisi wenyewe ndo shida. Tunataka vitu vya mteremko, mseleleko yani.
Hakuna mchezaji mzuri atakayekaa pale.
Ndo shida hizo. Oh, namuomba Mungu aonyeshe matokeo ya timu.
Mjomba. Wanabeti wanabahatisha kucheza kamari na kamari inakatazwa.
Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Talk na mimi mchambuzi wako Frank Matthew, na leo nipo pande hizi hapa za Biafra Kinondoni kuletea magazeti mbalimbali ya Nipashe, Habari Leo, Uhuru, Mwananchi pamoja na Mwana Sport. Hii ni Pepa Talk. Karibuni, nipo na wazee wangu hapa wakipata kahawa si ndio? Tupo na ndugu yangu hapo, karibu sana bwana, tusikie habari mbalimbali kwenye magazeti siku ya leo. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Tupige kwanza kahawa kidogo hapa. Dira 2050 yaanza safari ya kuibadili nchi kiuchumi. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipate na kidogo kashata. Mzee wangu umechukua kashata? Zipo. Okay. Oh, chukua kashata bwana. Akupe tangawizi Safi. Unaona vitu kama hivi. Oja, kumeze. Lakini miaka 30 ya MCT kulinda maadili ya habari analojia hadi digitali. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 19 wa gazeti la Nipashe. Lakini ripoti ya Jaji Chande, CUF yataka maridhiano badala ya mashtaka dhidi ya waliotajwa na tume. CUF yataka maridhiano badala ya mashtaka. Kuna yeye mtu ashtakiwe, lakini hawa ni CUF, sio kwamba sisi au msimamo wa wananchi. CUF ndio wametaka maridhiano badala ya mashtaka dhidi ya waliotajwa na tume. Habari inapatikana ukurasa wa 16 wa gazeti la Nipashe. Lakini kiongozi afichua madudu ya ardhi, aelekeza hatua. Mheshimiwa Kena Kiongozi, katibu enezi na itikadi Chama cha Mapinduzi, amesema afichua madudu. Ni madudu wapi hayo kwenye ardhi? Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Sasa tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nasema habari ya kwanza, mweke kahawa kabisa na yeye wakati tunapata break hapo. Safi kabisa. Yes, Habari Leo, habari ya kwanza inasema mrithi wa Lukuvi Isimani kupatikana leo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 18 wa gazeti la Habari Leo. Lakini TFS yashauri sumu ya nyuki itumike kuimarisha kinga ya mwili. Sasa sumu ya nyuki, unajua kuna muda mwingine unaenda kule vijijini hamnaga utaratibu wa kutoa ile sumu. Unakuta tu anakuacha ung'atwe na nyuki, anakuambia hiyo ni dawa usitoe. Sasa dawa gani unang'atwa na nyuki mfululizo wewe unaweza? Eti sumu ya nyuki. Inakuwa ni nasema hiyo ni kinga ya mwili inaimarisha. Inategemea umeng'atwa na nyuki wangapi. Wa kwanza unaangalia tu umevimba hivi, alafu anakuambia ni kinga. Wakizidi wale unadanja, unakufa. Unaondoka. Mzee wangu ananiambia hapo unaondoka, nyuki mchezo. Mzee kama kule vijijini, najua sisi hatujazaliwa huku da. Vijijini kule kuna zile nyasi kwa tunaziwasha kwenda kurina asali. Unawasha ule moshi hivi, unapiga kwa chini hivi, mpaka walewe, na ni usiku. Na ni usiku. Na ili ushahidi uone hiyo asali ni nini, lazima kuna kungatwa kidogo kuna kuwepo. Ile asali nayo inakuwa na vinyuki nyuki fulani, unasema safi kabisa. Kwa hiyo sasa TFS yashauri sumu ya nyuki itumike kuimarisha kinga ya mwili. Juzi tulisoma habari nyingine inasema maziwa ya nyuki. Sasa hiyo ya maziwa bado najiuliza mnawakamuaje nyuki? Nyie wahariri mtatueleza. Lakini habari nyingine inasema TCRA TAMWA wafungua dirisha tuzo za Samia, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 8. Lakini wizara yaimarisha elimu kuepuka Ebola, tupate elimu ya kutosha kuhusu Ebola. Kuna wengine wanasema tu hey, ni malaria, sio ni nini. Mzee unaweza ukakaa tu wewe sila kupiga mgongoni. Hamna neno. Lakini miongozo minne kusimamia dira 2050, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Vijana wahadharishwa shinikizo kuoa au kuolewa. Shinikizo la kuoa au kuolewa. Sasa unakuta mtu hataki kuoa, mnamlazimisha. Mtu naenda tu kijiweni, unaoa lini? Sasa kulazimishana, mbona mimi sijakuuliza unakufa lini? Binti olewa, olewa. Sasa unakuta muda mwingine kwa ile shinikizo mtu anaolewa na mtu ambaye hataki au anaoa mtu ambaye hamtaki. Ndio mnaanza sasa kutatua migogoro ya ndoa. Huyu kauza nyumba, huyu kauza kiwanja bila taarifa, huyu sio kafanya nini, kwa sababu ya shinikizo. Tuacheni watu ma process ya flow yenyewe. Lakini habari nyingine Ukurasa wa 3 inasema NMB ataja mambo matatu kukuza uchumi Afrika. Hilo lilikuwa sasa ni gazeti la Habari Leo. Moja kwa moja tugeukie gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru linasemaje? Msako wa wavuvi haramu wafanyika Unguja Pemba. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 10. Kuna wale wavuvi haramu unakuta wanaingia na mazaga yao kwa wale mitumbwi si nini, wanachukua samaki mpaka muda mwingine ambao hawafai, kwa sababu wanatumiaga hadi yale mabomu ya kuvulia ili wapate samaki haraka waondoke. Sasa msako unapigwa Unguja Pemba kuwasaka wavuvi haramu. Soma habari hiyo ukurasa wa 10 wa gazeti la Uhuru. Lakini tozo mpya kusaidia bandari ya Tanga kupata gati 3, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 6. Lakini habari kuu gazeti la Uhuru inasema Profesa Kitila adokeza maeneo ya mageuzi, lengo ni kufikia uchumi wa dola za Marekani trilioni 1 ifikapo 2050. Miongoni mwa hayo ni uwekezaji na uzalishaji. Habari nyingine inasema Dr. Mwigulu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asema dawa ya wezi fedha za umma inachemka. Sasa mheshimiwa, hamna haja ya kuichemsha, mngewapa watumie hivyo hivyo hiyo dawa. Kwa nini kila siku dawa ichemshwe? Wanasema dawa yao ipo jikoni. Jikoni inafanya nini? Wapeni hiyo dawa watu ambao wanatumia mafedha ya umma. Fedha zinatengwa kwa ajili ya miradi, inatengwa kwa ajili ya maendeleo, barabara, hospitali, sijui nini, watu wanabwinya. Ukiwaambia dawa inachemshwa, unawachemshia dawa, unawapenda sana. Weka ndani, wajibisha. Hiyo kuweka ndani imejiongeza. Wajibisha. Useme, dogo, mbona umeanza kuingilia majukumu ya vyombo vya dola? Wajibisha, tuseme dawa inachemka wakati wao hawachemshi hata hizo fedha za umma wanapiga. Uchonganishi. Lakini Msigwa ataja fursa za kuongeza kipato. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 20 wa gazeti la Uhuru. Sasa moja kwa moja tugeukie gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linasemaje siku ya leo? Pate kidogo kahawa. Kakashata kidogo. Unaonaje hapo? Safi. Na kashata hapo. Safi. Mwananchi, habari ya kwanza inasema maumivu mradi wa Ngegedi Lindi, licha ya serikali kujinasibu kuendeleza vituo vya ukuzaji viumbe maji katika matambo yanajirudia miaka kadhaa. Imekuwaje sasa? Mainjinia hapa. Issue ni mainjinia hapa, imekuwaje mradi wa Ngegedi kule Lindi? Lakini habari kuu Mwananchi inasema janga la kamari madaktari waonya. Janga la kamari madaktari waonya. Yani sasa hivi mtu akishika simu tu baadaye kuanza hata ile 5,000 yake auze hata karanga pale aongeze mtaji, anawaza niwekee PSG, niwekee Arsenal, pia imepigwa, anaambia chukua tena 5,000 rudia tena kesho. GG sijui nini ya imepigwa. Kubeti hiyo. Sasa madaktari wameanza kuonya kwamba hii janga la kubeti hili, kwa sababu mtu akilala anawaza kubeti, akiamka anabeti, akienda siku kwenye gari kubeti. Yani hawazi njia nyingine. Kwa mfano wakimfuata hata mshikaji wangu hapa anauza kahawa, wanaweza kuambia huu mtaji wako ukibeti, ukiweka timu 8 tu weka, anachukua mtaji wote anaweka, hatuna kahawa hapa.
Kabisa.
Imeisha, hatuna kahawa hapa.
Pesa tuja. Na sasa hivi sisi ndio tushaumia.
Kesho hatuji. Mzee, wewe unaonaje hiyo?
Hii si sawa.
Sio sawa.
Si sawa.
Vijana wafanye kazi.
Wafanye kazi bwana, walime wapate vyakula.
Tunaona sasa. Kumbe shida ni sisi sasa.
Kazi ndio. Sisi wenyewe ndo shida. Tunataka vitu vya mteremko, mseleleko yani. Unajua mimi nikae nishike kalamu na karatasi nachora tu napata hela. Hizo ni ndoto hizo.
Kwa mtu hataki kwenda shambani ambiwe sijui
Yaani hataki kazi ngumu. Sasa hata mjomba sio kama vijana tu anakaa mtaani nini mpaka watu wazima na kama ofisini, watu ofisini kabisa. Mtu anatoka anapaki yake pembeni, anaingia kwenye kubeti, anatengeneza mkeka.
Anaanza anatengeneza mkeka.
Ndio maana mambo ofisini kisha sahau tayari. Yeye katika mambo ya kubeti.
Naona sasa. Naona sasa.
Umeona? Kwanza itapi kingine dunia imeshafika mwisho.
Kumbe.
Unaona? Vyote katika vitabu vya Mungu vimeandikwa hivyo. Dunia imeshafika mwisho. Kwa hiyo watu tushangae kuna vitu kama hivyo. Umeona? Hivyo dunia imeshafika mwisho.
Sawa.
Dunia imeshafika. Kila kitu kinatokea, kitajulikana.
Kumbe dunia ipo mwisho.
Isha ipo mwisho wa dunia sasa hivi tumefikia mwisho. Watu wanamwacha Mungu, wanaenda kubeti. Maustazi na maustazi, mapadi na mapadi wanaingia kubeti.
Oh, namuomba Mungu aonyeshe matokeo ya timu.
Beti. Mjomba. Wanabeti, wanabahatisha, wacheza kamari na kamari inakatazwa.
Nashukuru, hayo ilikuwa ni maoni mbalimbali ya ndugu zangu hapa. Lakini sasa tuendelee na habari nyingine. Dira 2050 kuanza na vipaumbele 12. Hivi ni vipaumbele gani hivyo? Soma gazeti la Mwananchi. Sasa tugeukie habari za michezo na burudani.
Michezo na burudani. Kocha Serengeti Boys aanza mikwara. Yaani jamaa, kabla ya fainali AFCON ya under 17 kocha ameanza mikwara. Kumbuka tunakutana na Senegal. Jamani, watakiwa tuwe makini, tunakutana na Senegal. Hey.
Mbungi leo uchezo la Senegal sisi hilo hapo hilo. Hii itamalizika kwa penalti.
Kwa penalti Kumbe kwa penalti wanapigwa.
Hii itamalizika kwa penalti. Bingwa anapatikana kwenye penalti kwa sababu wao uwezo wao na Tanzania wao ni sawa sawa. Na ukiangalia sana na so sawa sawa akatubeza sana Senegal. Wataondoka.
Kumbe. Basi. Wameisha hao.
Sababu sisi vijana wengi wengine wacheza ligi kuu ujue. Mikiki wanaijua.
Hao wako vizuri. Sisi tunajua.
Mikiki yote wanaijua. Mikiki yote wanaijua.
Wanaijua. Wengine pale Au unataka kusema wengine pale ni under 17 lakini sio under 17 au?
Wao bado machanga machanga. Unajua tena wacheza cheza Simba.
Ngoja ngoja haya. We. Lakini habari nyingine nasema Arteta amtetea Gabriel Arsenal. Arteta wewe ndio ulimpa Gabriel apige ile penalti ya mwisho, alikung'ang'ania pale, Arteta naomba nipige penalti. Ona. Amemtetea. Kwamba ilikuwaje? Lakini kuna habari nyingine inasema mtego wa mabao Yanga, ukurasa wa pili wa gazeti la Mwana Spoti. Lakini Magori afichua bilioni 20 za Mo. Magori afichua bilioni 20 za Mo.
Amefichua vipi?
Anasema nilisikia wengine wakisema wanampa saa kadhaa aondoke, jambo ambalo linaonyesha hawafahamu uhalisia wa suala hili. Lakini kuna siku nilimsikia dadi Mheshimiwa Mangungu anasema zile fedha tuliweka benki zinazalisha.
Sasa mbona hazionekani?
Yaani
Unaweka kitu unazalisha kitu hakionekani.
Hakionekani. Na kama mtu unalima mahindi si yanaiche.
Mahindi ukipanda yanaota. Sasa mahindi unapanda, unachukua mbegu unapanda, mahindi gani hayo yasiyoota?
Kwa wanasema sisi ambao tunasema tunampa muda Mo, eti anasema hatufahamu uhalisia hilo swala. Haya sawa, kaeni na bilioni 20 zenu ambao mnaofahamu uhalisia. Lakini leo saa 2, Jumatatu ya leo saa 2 usiku ni Norway dhidi ya Sweden, uwanja wa Ullevål Oslo. Yes, usikose kutazama mechi hiyo. Habari za kurasa za nyuma huku gazeti la Mwanaspoti, Arteta Gabriel alitaka kupiga penati. Kumbe Gabriel ndio aling'ang'ania. Mimi nilijua tu Gabriel aling'ang'ania. Angepata ile penati mtu mwingine ingekuwaje?
Penati haina ufundi.
Haina ufundi, lakini tu ndo mpira. Mwisho wa siku lazima ile ni finali.
Kwanza mara kwa mara wa wachezaji wote international hawa wa dunia nzima. Wote ndo wakosaji wa mwisho wa penati.
Wa mwisho.
Penati ngapi zimekosa?
Kabisa. Kabisa.
Watu wamesahau kina Cristiano Ronaldo au kina nani wale wamekosa tena, wao ndo nahoza.
Wamekosa.
Anapiga yeye, wenzio wanachukua kombe.
Unaona?
Penati haina ufundi bana.
Kabisa. Basi tumsamee Gabriel.
Asamehewe tu, bahati mbaya.
Arteta pia asema Arsenal wanarudi kujipanga upya kwa ajili ya msimu mpya, lakini tuipongeze Arsenal kwa ajili ya kushinda ligi kuu, English Premier League. Yanga SC yashtukia mechi zake tano ni za kumaliza ligi kuu, yasema itakuwa ni kama fainali. Mechi tano akidraw tu Simba hao. Simba naye anategea pale ampe mtu mmoja. Simba kupiga panga wanne wa kigeni. Ole wenu mumuuze Libasse Gueye. Au Aura. Ole wenu biashara kusema tunauza mchezaji, tunaleta mwingine mpya ambaye ni bora, hatutaki.
Hao Simba ndo biashara yao. Wale watu viongozi wamekaa wa Simba biashara zao hiyo.
Kumbe
Hakuna mchezaji mzuri atakayekaa pale.
Ndo shida hiyo. Sasa hao wanne mzee unataka useme watakatwa au mpanzu?
Hao sio kukatwa, hao tayari biashara kwenye biashara.
Lakini habari nyingine nasema Simba Queens mabingwa wapya Tanzania bara. Hongera sana Simba Queens. Ilala yaipanga kimkakati AFCON 2027, dira ya taifa kupima ukuaji michezo sanaa. Lakini tukimaliza na gazeti la Uhuru katika michezo, Serengeti Boys habari ya mjini, Simba Queens bingwa Women's Premier League. Utamu wa ligi kuu Tanzania bara upo hapa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 23 gazeti la Uhuru. Serengeti Girls haikuwa na bahati. Serengeti Girls haikuwa na bahati, pengine bahati yao ni kufanya makeup na ni vitu vingine, lakini tuiombee Serengeti Boys under 17 hapo kwenye finali dhidi ya Senegali, na ili tuwapokee kwa shangwe vijana wetu hawa ambao wanatuwakilisha kule kwenye mechi za kimataifa under 17. All the best Serengeti Boys. Kumbuka ulikuwa na mimi mchambuzi wako Frank Matthew, na hii ni Pepa Toku nikiwa hapa Biafra, nikiwa na ndugu zangu hapa. Niwashukuru sana kwa uchambuzi na kushirikiana na mimi. Tuonane tena wakati mwingine tupate kahawa kidogo. Tuonane asubuhi ya kesho. Nyuma ya kamera yupo Mbachu.
Asante sana.